Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wazima na kuwepo hapa leo, siku muhimu sana. Natambua uwepo wa President wa Young Africans Engineer Hersi, makamu wa rais Bwana Arafat, mwanasheria wa Young Africans Advocate Simon, CEO kubwa lao Bwana Mbata na mkurugenzi wa sheria wa SportPesa. Mimi niko na mengi sana ya kusema, lakini nitafupisha kwa uchache sana. Kwanza historia fupi. Kampuni yetu ilianza shughuli zake hapa Tanzania mwaka 2017 na ni kampuni pekee ambayo ilijipambanua kwamba pamoja na kufanya biashara tulitaka sana kusaidia maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Naomba nirudie, hiyo ndio kitu key. Wakati tunaingia kwenye biashara ya betting 2017, 2017, SportPesa ni kampuni pekee ya biashara ya betting ambayo ilijipambanua kwamba inataka kusaidia kuboresha maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Na kutokana na hilo, moja ya mambo ambayo makubwa tuliyafanya wakati ule ilikuwa ni kuingia mikataba ya udhamini kwa klabu ya Simba Sports Club na klabu ya Young Africans Sports Club. Lakini wakati huo vile vile tukawa na Singida United. Mnajua 2017 hali za klabu zetu hizi ilikuwa namna gani? Ilikuwa ni shida kwa upande wa Simba na kwa upande wa Young Africans. Kadiri miaka inavyokwenda, ule mkataba wa miaka 5 ulisaidia kwa kiasi kikubwa kuleta, siwezi nikasema kwa kiasi kikubwa sana, lakini financial stability, angalau kulikuwa na fedha zinazoingia kuweza kusaidia klabu zetu hizi. Na katika kipindi hicho pia katikati hapo tukaanzisha mashindano ya SportPesa Cup kama mnakumbuka. Lakini SportPesa ikaleta klabu kubwa ambayo inajulikana duniani ikitoka Uingereza, klabu ya Everton ambayo inacheza katika Premiership kule. Na hatimaye tukaleta klabu ya Sevilla kutoka Spain. Zote hizi ilikuwa ni juhudi zetu kuiweka Tanzania katika ramani ya ulimwengu, sio ya Afrika, ya ulimwengu, na kusaidia vile vile dhamira ya serikali kuitangaza Tanzania, kwa sababu tumepata wageni wengi kutoka nje ambao walikuja kwa minajili ya utalii. Tumekuwepo na clinics za mafunzo ya mpira wa miguu kutoka kwa kampuni ambazo tulikuwa na ushirika nazo Uingereza, Hull City, Southampton, Arsenal, walikuja kina Kembo hapa na wengine wengi walikuja kwa ajili ya kusaidia kuitangaza Tanzania. Naweza nikasema kwenye upande huo tulifanikiwa sana. Lakini vile vile mafanikio huwa yana tabia ya kuja haraka ama kuchelewa. Napenda mafanikio yenye kuchelewa kwa sababu yanatengeneza solid foundation, yanatengeneza msingi mkubwa sana, yani ambao hautingishiki. Nimependa mafanikio ya Young Africans Sports Club kwa sababu waliweza kujitathmini katika kile kipindi walichokuwa wako katika matatizo, kwa maana ya hardships za kiuendeshaji, za kifedha, na ujio wa Bwana Ghalib pamoja na Engineer Hersi na Senzo na wenzake waliweza kuitazama vizuri, waliweka Young Africans kwenye X-ray. Sijui siku hizi kuna, ukiondoa X-ray kuna MRI sijui na yani Waliangalia vizuri Young Africans, kuiangalia nguvu zake, udhaifu wake, wameangalia opportunities ni wapi, na wakaangalia hata threats.
MRI. The latest.
Nimependa sana jinsi mlivyoiangalia Young Africans, na hatimaye wakatengeneza a winning outfit ambayo hakuna mtu asiyefahamu kwamba kilichotokea season ya 21-22 ilikuwa ni kimbunga kikubwa sana. Wameanza na ngao ya hisani, wakaja kwenye Premier, wakaja kwenye FA. Sina idadi ya mechi walizocheza, lakini kwa upimaji wowote ule ni mafanikio makubwa sana. Naweza nikasema mafanikio ambayo yameweza kufikiwa na klabu ya mpira wa miguu katika taifa letu. Wametengeneza brand za wachezaji ambao hata ushangiliaji wao umeingia makanisani, umeingia kwenye siasa, umeingia kila mahala. Leo hii mchezaji ambaye anaweza akazungumzwa sana ni mchezaji kutoka Young Africans na ushangiliaji wake. Na wala hiyo sio kama natia chumvi, ni kitu cha ukweli. Maanake haya pia ni sehemu ya mafanikio. Sasa wakati tunakwenda kujadiliana na Young Africans, haikuwa rahisi. Honestly, haikuwa rahisi kwa sababu ya mafanikio waliyotengeneza. Wametengeneza mafanikio ambayo inataka uwe na msuli mkubwa sana kuweza kusema unaingia kudhamini Young Africans. Kwa hali hiyo, mkataba wetu uliopita ulikuwa ni wa miaka 5, ambao kwa kipindi chote hicho Young Africans waliweza kupokea kutoka kwetu, atathibitisha Mr. President, wamepokea bilioni 5.2 kipindi chote cha miaka 5. Sasa ukiangalia Young Africans sasa hivi haina thamani hiyo. Haina thamani hiyo, imejitengenezea thamani kubwa sana. Hivyo haikuwa rahisi kuweza kuongea kwa mkataba mpya. Lakini nataka niwaambie, nikiwa Arusha tarehe 2 mwezi wa 7, siku nasema tume kwa sababu na SportPesa ni sehemu ya Young Africans, tumekwenda kuchukua kombe la FA. Kuna watu bwana waliniuliza pale kwamba SportPesa vipi, mnakwenda kufanya nini na Young Africans? Nikamwambia utakuwa ni mkataba ambao ni mkubwa sana, tutakuwa kwenda kutingisha. Sasa kila mtu alikuwa anausubiria unatingisha dunia namna gani. Sasa na kwa ruksa yako naomba niseme, jamani, hata huku pia mnatufuata kututia maneno jamani. Tuacheni kwanza tumalize, nyinyi bakini huko. Na nisikilizeni vizuri. Sasa waandishi hapa ndio sehemu ya kusikiliza vizuri. Mkataba wetu mpya unakwenda kuwa ni wa miaka 3. Miaka 3. Na SportPesa ndio inakwenda kuwa main sponsor. Na katika kipindi cha miaka 3 thamani ya mkataba wote itakuwa ni bilioni 12 milioni 33 milioni 50. Naomba nirudie.
In English.
In English. In English, the value for 3 years, the contract value for 3 years, it is going to be 12 billion 33 million 50 million, 33 50,000 million shillings. Maanake ni bilioni 12.033. Haujawahi kutokea. Na mkataba huu sasa kwa mwaka, maana yake watakwenda kupata bilioni 4 na ushei kwa mwaka.
Wakati kwa mwaka kwenye mkataba uliopita walikuwa wanapata bilioni 1 na kidogo. Sasa unaweza ukaona thamani ya Yanga, na tulivyosema unakwenda kuwa mkataba ambao utatingisha na kuipa thamani ya kweli Young Africans. Huu ndio wakati wake wa kuonyesha thamani halisi ya Young Africans. Na mkataba huu umeboreshwa sana. Atazungumza pia rais huko nyuma akishinda Premier League alikuwa anapata milioni 100. Sasa hivi inakwenda kuwa ni zaidi milioni 150. Hivyo kila kipengele cha mashindano ambayo awali hatukuwa tumeweka FA Cup katika mkataba uliopita. Wakati huu FA Cup akifika tu finali ana milioni 75, lakini akiingia na kushinda finali ya FA ambayo naamini mwakani pia mnakwenda kushinda hii kitu, watapata milioni 112. Hivyo kuna stages nyingi sana ambazo tunaamini Young Africans inakwenda kushinda. Wataanza na tarehe 13 mwezi wa 8, Mungu akituweka hai, kwenye ile nini wanaita ngao ya hisani, pale anakwenda kufa mtu pale. Na hiyo yani mimi sisemi kwa msifikiri kama nasema kwa nini kwa ushabiki. Ingawa ni kweli ni mshabiki, sijui ni namba ngapi, lakini haifiki katika namba 10. Katika wale watu 9 wa kwanza mimi ni mshabiki mmoja.
Naomba mje mpandishe hapo simama. Ya. Rais anapokea cheki na wachezaji wanakuwa hapo kama mashuhuda wa kukabidhiwa cheki hiyo. Naomba tupate picha nzuri.
Can you smile, President?
Asanteni sana. Asanteni sana. Sasa hii cheki ni miongoni mwa zile cheki ambazo zina machua haraka zaidi. Sio cheki ambayo unakabidhiwa alafu unakaa miaka mitatu na haiji soko. Kwa hiyo hapa tunapozungumza, baada ya muda tukipiga simu ofisini kule, ndo raha ya SportPesa. Hata kwa wale wanaobeti wanajua ukishinda mpunga ni hapo hapo. Kwa hata sisi hapa hivi tushashika hilo bango hapa sasa hivi, baada ya dakika 10 tukipiga, kumbe mkurugenzi wa fedha yupo hapa. Tutakiingia kwenye mifumo yake tu hapo mambo yanasoma. Sio kama zile unakabidhiwa alafu hamna kitu, bado mnavutavuta pumzi. Hapana. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa zoezi hilo. Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rais wa klabu ya Yanga aweze kuzungumza kwa niaba ya klabu ya Yanga, lakini pia afanye zoezi la kukabidhi jezi kwa wadhamini wetu wakuu SportPesa. Ni jezi mpya kwa maana ya mpya haijatumika, lakini sio mpya kwa maana zitazinduliwa kesho. Ni ya msimu uliopita, lakini kuwaonyesha wadhamini wetu wanakaa wapi kama wadhamini wakuu wa klabu kwa mzigo huu waliouweka, wanakaa wapi. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais azungumze, halafu tufuatie na zoezi hilo la kukabidhi jezi. Naamini jezi iko tayari, kwa hiyo itakuja hapo. Asante, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Habari za mchana, Mheshimiwa Yetu, lakini mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Young Africans, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba, ambaye leo rasmi unakwenda kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans katika kipindi cha ziada cha miaka mitatu. Makamu wa rais wa klabu ya Young Africans ndugu yangu Arafat Haji, wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans, Secretariat ya klabu ya Young Africans chini ya Senzo, wachezaji wetu wa klabu ya Young Africans ambao wamehudhuria hapa, viongozi mbalimbali waalikwa wakiwemo watendaji wakuu wa SportPesa, waandishi wa habari. Leo ni siku kubwa sana kwenye klabu yetu ya Young Africans, siku ambayo inakwenda kuandikwa kwenye historia ya klabu yetu, na historia hii inajengwa na mkataba ambao leo mmeshuhudia hapa tukiusaini mkataba huo, mkataba wa udhamini mkuu kupitia kampuni ya SportPesa, kampuni namba 1 katika nchi yetu ya mchezo wa betting. Lakini si tu hivyo, kampuni ambayo imeweka jitihada kubwa sana kuendeleza mpira wa nchi yetu kwa kudhamini vilabu vikubwa katika nchi hii. Club Young Africans inatoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa SportPesa kwa kuweza kufikia makubaliano ambayo kama alivyosema mwenyekiti wa bodi ya SportPesa haikuwa rahisi. Kulikuwa kuna business dialogue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya upande wa SportPesa na upande wa Club Young Africans na kuweza kuongeza thamani ya mkataba huu kutoka kiasi cha shilingi bilioni 5.2, 5.2 billion kwa duration ya 5 years na kuiongeza thamani hiyo kufika 12 billion kwa kipindi cha miaka mitatu. Wana mahesabu wataniambia ya kwamba hiyo ni zaidi ya asilimia 300 ya ongezeko kutoka 1 billion mpaka 4 billion. Na ongezeko hili halijaja bure, ndugu wanahabari na wapenzi na wanachama wa Club Young Africans. Kuna kazi kubwa imefanywa, na kazi hii imefanywa kwa ushirikiano mzuri wa viongozi ambao leo wametukabidhi sisi kijiti chini ya Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji, lakini pia wadhamini mbalimbali ambao walikuwepo wakati huo katika kipindi cha miaka mitano, ikiwemo SportPesa wenyewe, kampuni kadhaa ambazo zimeidhamini klabu hii. Kwa kipekee kabisa nitambue GSM Group kwa msaada mkubwa ambao wameufanya katika kuongeza thamani ya klabu yetu. Klabu hii leo inayo furaha ya kipekee kuonyesha kwamba inaweza kunegotiate mkataba na kuongeza zaidi ya mara nne, zaidi ya mara tatu kile ambacho ilikuwa inakipata katika miaka mitano iliyopita. Zaidi ya hapo, wote tunafahamu jitihada hizo ambazo klabu ya Young Africans imekuwa ikizifanya kuongeza thamani kwenye klabu yake zimeweza pia kuonekana kwenye uwanja, matokeo ya uwanjani. Mwaka jana, au naweza kusema msimu uliopita wa 2021-22, klabu ya Young Africans imeweza kutoa mataji matatu ambayo mataji hayo hauwezi kushinda mheshimiwa taji lolote katika hayo matatu kama utapoteza hata mchezo mmoja. Nikizungumzia kombe la ngao ya jamii, Young Africans iliweza kushinda dhidi ya wapinzani wetu klabu ya Simba, lakini tukacheza mechi 30 za ligi kuu mheshimiwa, bila kupoteza mchezo wowote na tukatoa ubingwa huo. Lakini pia mfumo wa FA Cup Azam Federation hauwezi kufika fainali bila kama utapoteza hata mchezo mmoja. Tunajua wote style ya FA ni knockout style, ukifungwa umepoteza. Maana yake ubingwa wa FA pia ulipatikana kwa Young Africans kuto kupoteza mchezo wowote, na sio tu kuto kupoteza, kuto hata kupata draw.
Maanake kupata draw inakulazimu uende kwenye hatua ya matuta kama tulivyopitia. Kwa niseme pia mafanikio haya ndani ya uwanja yameweza kuwa ni sehemu ya kuongeza thamani ya klabu yetu. Na mafanikio nje ya uwanja, klabu ya Young Africans imeweza kufanya development kubwa sana katika maeneo mengi, including transformation project ambayo tumekuwa tukiisimamia kama viongozi, lakini pia kushirikiana na wanachama wa klabu yetu. Na kwa muktadha huo tumeweza kufanya uchaguzi ambao unaendana kabisa na matakwa ya kikatiba, ambayo matakwa hayo yalitulazimu baada ya kupitisha katiba yetu tukalazimu kwenda kwenye uchaguzi ambao uchaguzi huo umekwenda kuleta viongozi ambao wako mbele yako. Kwa kipekee kabisa nitoe nafasi hii kukushukuru mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini ya bodi ya wakurugenzi ya SportPesa, kwa niaba ya klabu ya Young Africans, kwa niaba ya uongozi mzima tukiambatana na kamati ya utendaji iliyokuwa hapa, tunachukua fursa hii kukushukuru sana, lakini kukuhakikishia ya kwamba klabu ya Young Africans itatekeleza yote yaliyokuwa kwenye mkataba huu. Sisi ni waumini wakubwa wa kutekeleza mkataba na vipengele vilivyomo kwenye mkataba, na kuhakikishia hilo tutalifanya kwa uhakika mkubwa sana. Mtuwe radhi kutokana na matatizo.
Ili tuweze kufanikisha jambo hili. Oscar, naomba usimame nyuma ya Mheshimiwa Tarimba ili tuweze, wakati mkataba unasainiwa, muwepo kama mashahidi na tuweze kupata picha nzuri kabisa kwa pamoja.
Kumbe ni huko. Tunafahamu?
Meza kuu, naomba msimame muonyeshe mkataba. Hii ni tukio la Okay, naomba mfunue upande wa ambapo mkataba umesainiwa waone kwamba huu mkataba ni umesainiwa.
Sasa wange counter sign yao. Ngoja counter sign ya wanasheria na kuandika majina.
Fanyeni kazi sana.
Ionekane, kwa sababu mtu anaweza akasema hapa kuna longolongo imetokea.
Majina pia pale.
Okay. Wakati tunangojea wanasheria pande zote mbili waweze kusaini, ikiwa ni ishara ya hitimisho la jambo lililotuleta leo.
Wakati wanamalizia kusaini, naomba makofi. Yaani sioni shamra shamra kuonyesha kwamba tunafurahia kitu kinachotokea leo. Ni kitu ambacho tumekifuatilia sana na tunafurahi sana kwa pande zote mbili kufikia mwafaka wa kusaini na klabu kubwa ya Young Africans. Sawa. Moja kwa moja ningependa kwa niaba ya SportPesa kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi
Anaanza yeye au mimi au yeyote?
yoyote. Ningependa kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi SportPesa Tanzania, Mheshimiwa Tarimba Abbas, aweze kuelezea mkataba huu.
Young Africans inatangaza rasmi kwamba mkataba huu umesainiwa wenye thamani ya shilingi bilioni 12 katika kipindi cha miaka mitatu. Asanteni sana.
Naomba jezi ile, naomba ili tumkabidhi.
Ndugu wanahabari, hapa ndiyo mahali ambapo SportPesa atakwenda kuenjoy huduma yake ya kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans. Eneo hili litakuwa ni sehemu ya mkataba wa klabu ya SportPesa, wa kampuni ya SportPesa ndani ya klabu ya Young Africans. Na sio tu hivyo, yako maeneo kadhaa ambayo SportPesa atakwenda kupata huduma kupitia klabu yetu ya Young Africans. Lakini pia nichukue fursa hii kutangaza rasmi kwamba klabu ya Young Africans kesho itatangaza rasmi jezi yake mpya kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023, na niwaahidi na nikuahidi mdhamini wetu itakuwa ni jezi bora kuliko jezi zote zilizowahi kutangazwa na klabu ya Young Africans. Sisi Young Africans ndio tunao set standard ya jezi na sisi ndio huwa tunaibiti hiyo standard ya jezi.
Sahihi.
Kwa nakuhakikishia sehemu ya SportPesa kwenye jezi hiyo itakuwa ni hii na quality yake itakuwa ni namba 1 Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Naamini sana. Mimi nakuamini sana sana. Asante sana.
Asante.
Na haribu taratibu. Siku moja tarehe 4 ya mwezi huu ni kwenye kamati yetu ya bunge tulitembelea Arusha. Tukaenda sehemu moja inaitwa Babati. Kuna shule moja iko mbali sana ya mjini. Kwenda kuangalia kazi anayoifanya Mama Samia Suluhu Hassan ya kujenga madarasa. Sasa tukaingia, kuna madarasa mazuri, yani in the middle of nowhere, yani huko kijijini kabisa. Nikaingia kwenye darasa moja nikazungumza na wale wanafunzi, wengine darasa la pili, wengine la tatu. Nikamuuliza, unamfahamu kiongozi fulani? Basi wale watoto wamekaa kimya tu. Unamfahamu mtu fulani? Wamekaa kimya. Je, nikasema mnamjua huyu? Ah, watoto wote wakalipuka. Mayele! Basi nikawapigia ile, wakafurahi kweli. Ina maana bwana huyu jamaa anajulikana hata huko ndani kabisa ambapo huwezi kuamini. Hivyo Young Africans, hongereni sana, mmefanya kitu kimoja kikubwa sana, kutengeneza kitu ambacho Watanzania wanafurahia nacho. Na sisi tunajisikia fahari sana kufanya kazi na nyie jamaa.
Nashukuru. Nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante. Nawashukuru sana viongozi kwa matukio haya matatu na niwashukuru sana wanahabari, lakini sisi wanahabari huwa tunasema keynotes lazima ziwepo. Mkataba wetu ni wa miaka 3 ambao una thamani ya shilingi bilioni 12.33. Mkataba huu umeongeza thamani kwenye baadhi ya maeneo. Leo tumeshuhudia tunakabidhiwa cheki ya milioni 100 kama washindi wa ligi kuu, lakini kwa mkataba mpya ambao umesainiwa leo, tukikutana tena mwakani tutakapokuwa tumechukua taji hili la ligi, tutapata milioni 150. FA Kigusa tu fainali ambayo tuna uhakika tutafika, tuna milioni 75, na tukichukua mwaka huu mwenyekiti hatujapata, haikuwemo.
Haikuwemo.
Hamkufikiria hata kidogo? Haya, kwa hiyo tukienda msimu unaoenda kuanza, tukichukua tutakuwa na milioni 112, na mkataba kwa mwaka mzima una thamani ya shilingi bilioni 4 na point kadhaa. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana. Pamoja na shukrani za Mheshimiwa Rais, tujipongeze kama Young Africans Sports Club, lakini pia tuwapongeze SportPesa kwa kuona thamani ya Young Africans. Na sisi idara ya habari ndio wapiga kelele. Kwa hiyo msipate tabu, tutahakikisha ile mileage inapatikana kweli kweli. Tunawashukuru sana viongozi meza kuu, naomba sasa mfuate utaratibu wa kuondoka, lakini pia tunawashukuru sana wanahabari. Tukutane kesho, ni hapa hapa Mheshimiwa Rais, sio ukumbi huu, kwa ajili ya tukio kubwa la uzinduzi wa jezi.
Tutangaze taratibu.
Lakini pia naamini Mheshimiwa Rais, wakati tunapata staftahi hapo, tutamkaribisha rasmi mwenyekiti wa bodi na timu yake ya SportPesa kuwepo hapa kwa shughuli ya kesho. Na tukumbuke kwamba tupo katika zoezi la mwendelezo wa kuelekea wiki ya mwananchi. Kwa hiyo wanahabari, sisi Young Africans tuna vitu bamba. Karibuni sana na niwashukuru sana kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kesho. Asante.
National competitions nako huko kutatokea balaa jingine. Hivyo kwa uongozi wa Engineer Hersi akisaidiana na wadhamini GSM ambao tumefurahi sana kuona kwamba tunafanya nao kazi, na kwa hili lazima nimpongeze na kumshukuru Bwana Ghalib kwa kujitoa kwake kufanya kazi na Young Africans kufikia hatua hii. Na Mwenyezi Mungu awajalie watu wote ambao wako nyuma ya Young Africans waweze kusimama vizuri, kwa sababu mkataba huu unakwenda kufungua milango mingine mipya ya ufanisi katika klabu ya Young Africans. Mimi nitaka niseme hayo tu machache. Engineer, hongera sana. Hongera sana. Sio jambo jepesi, umeingia na wakati mzuri sana.
Nashukuru.
Sana. Asante sana.
Asante sana. Hapa
Fiston. Thank you.
Fiston Mayele anakabidhi taji la FA.
Oh.
Djigui Diarra anakabidhi ngao ya jamii na
Dakika mishale.
Anajua Kiswahili siku hizi, eh?
Dickson Ambundo pamoja na Zawadi Mauya kwa niaba ya wachezaji wengine pia na wao watakabidhi kombe la ligi kuu ya NBC.
Hiyo ametia nini? Na mapiston man.
Sasa nimkaribishe hapa mtendaji azungumze mawili matatu and then tukabidhiwe kile tulichokuwa tunakistahili kama bonus. Karibu.
Asante sana Hassan Bumbuli.
Please.
Let me observe the protocol and congratulate.
Majirani!